Yangu inapatikana YouTube kwa jina la ANKO DONY. Karibu tuanze sasa, lakini kabla tujaendelea, naomba tu nikukumbushe kwamba usisahau kuomba, kwa sababu tunao maadui wengi ambao wanatuzingira na wanatamani kutuona tukiwa tunaangamia, na wengine pale tunapobeba nyanya tukizipeleka nyumbani wanateseka, wanatuonea wivu. Hivyo hatupaswi kuacha kuomba, iwe ni usiku, mchana, jioni. Mwenyezi Mungu atuepushe na misukosuko na changamoto na usuda wa maadui zetu. Karibu sana, tuendelee sasa. Rweyemamu anasema mimi nilienda kufungua geti baada ya kusikia mtu amegonga. Nikafika getini nikakutana na kabinti kadogodogo koniona tu, nikakasalimia za saizi. Kakasema, hii wewe mkaka mshamba, hivi unavyoniona mimi naweza nikaulizwa na za saizi na wewe? Haya, angelikuwa ni wewe hizo za saizi unazo hivi? Una akili kweli? Hivi wewe mzima kweli? Kwanza mtu mwenyewe umetokea wapi? Mbona unaonekana kama mshamba mshamba? Kwani wewe ni wa wapi? Mbona yani sijui nikuambieje. Wewe vipi? Wewe kichaa nini? Hem, nipishe mimi kwanza. Wewe usione kama una hadhi ya kukaa getini. Ngoja nikaongee na anti ya kutimua. Kakapita kakaenda moja kwa moja mpaka ndani. Kalivyofika ndani kakamkuta anti yake. Kakaanza kujichekesha. Halo anti. Kumekucha. Naye akaitika, kumekucha shoga yangu. Mara ghafla kakamwambia, kwani anti? Kakamuuliza, kwani anti, huyu mkaka ambaye amemweka getini amemtolea wapi? Mbona mshamba mshamba mchafu eh? Ananuka mdomo, umemtolea wapi? Naye anti bila aibu akasema, huyu amekuja na baba usiku, lakini alivyokuja na baba usiku, nilivyomuuliza baba mwenyewe akasema eti amemkuta barabarani, alikuwa ananyeshewa na mvua, hivyo akamwonea huruma akamleta hapa nyumbani ili amfanyie kazi. Hivyo ndugu yangu, hapa nyumbani tuna kichokoraa kidogodogo. Kwa hiyo ndugu yangu, kutokana tuna kichokoraa, unavyokuja inabidi uje kwa adabu. Si unajua kuna michokora mingine mimbea kama nini, usikute tunaweza tukamuita chokora, kumbe ni mtoto wa mke mwenzangu mwenzio. Kwa unavyokuja hapa njoo kama mtu ambaye una heshima zako, uje kama unavyokujaga kwa kuchora mazingira. Umenielewa eh? Nimekuelewa anti, ila anti, sikiliza, mimi kusema ukweli sijampenda hata kidogo. Anti akanyamaza kidogo, afu baadaye akamuuliza, kwa nini hujampenda? Kwani ulitaka ukifika umpende? Kwani wewe kichaa? Ya unafikaje unampenda mtu from nowhere? Au nawe mwenyewe ni sawasawa na mume wangu tu? Maana mume wangu kamuona leo kampenda leo eh? Hivyo mzima kweli? Basi basi anti, basi haitojirudia tena, nilikuwa nazungumza tu, lakini tu mimi ndo hivyo anti, nimekuja kukusalimia. Naye anti akasema, karibu sana, jisikie uko nyumbani, nenda kule jikoni kapashe chakula, angalia kwenye friji. Yule binti akaingia ndani akapasha chakula. Alivyopasha chakula akala. Alivyomaliza kula akaanza kuosha vyombo. Mara naosha vyombo, mimi huku njaa inaniuma, kuomba chakula siwezi, dukani sina hela ya kwenda kununulia chakula, lakini ikabidi nikomae kama Mungu yani. Nikasikia oni, mara kuja kufungua mlango nikakuta ni bosi wangu wa kiume ameletwa na pikipiki. Nikamfungulia mlango. Nilipofungua mlango akaingia ndani akapewa chakula. Baada ya kukaribishwa akaanza kula. Mara akauliza, je, Rweyemamu amekula? Nao wakajibu hapana, hajala, alikuwa bize bize, sema tu alivyokusikia tu ikabidi akimbia kwanza akakufungulia mlango. Halo, angejua kwamba mimi siku nzima nakaa tu nahesabu mabati yamejengwa mangapi, yameezekwa mangapi, mimi sijala kabisa. Hatimaye kale kadada kakaleta chakula huku kakiwa kamenyoosha mdomo kama kiatu cha Masai. We chokoraa mdogo, emchukue hicho chakula kwenda zako huko. Kwanza mimi ukinisogelea nahisi kinyaa, nahisi kutapika. Em, ondoka haraka, embu ondoka haraka sasa hivi. Ala, na mimi moyoni nikasema nitukane usinitukane, lakini mimi shida yangu nipate kazi, nipate chakula, ila iko siku tu nikiendelea kubaki hapa Utakuja kuniheshimu kwa sababu nina vitu ambavyo wewe hauna. Na yoyote nilikuwa nikijisemea moyoni, lakini na yoyote nasemea moyoni huku bado kuna kanafsi fulani kananipiga piga mgongoni, kananiambia dogo, tulia, huyu ni mtoto wa kishua, wewe ni mtoto uliyetokea kwenye familia ya kiganga, hivyo pasi kujilinganisha na watoto wa kishua. Nikachukua kile chakula nikala, nikamaliza kula, nikaanza harakati za hapa na pale. Mara yule binti tena akaniita, karibu sana katika sehemu yetu ya 8, tuende tukaangalie, je, alivyomuita Rweyemamu aliambiwa nini? Baada ya kuitwa na yule binti, Rweyemamu aliambiwa nini? Karibu sana.